Wavuvi wanaofanya shughuli zao katika diko la Maruhubi wamewasilisha malalamiko yao mbele ya mkuu wa wilaya ya Mjini kufuatia agizo la serikali la kutakiwa kuhama katika eneo hilo ili kupisha utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bandari. Wakizungumza katika kikao maalum kilichowakutanisha na mkuu wa wilaya pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu, wavuvi hao wameeleza wasiwasi wao kuhusu hatma ya shughuli zao za uvuvi na kuiomba serikali kuhakikisha maslahi yao yanazingatiwa kabla kuondoka katika eneo hilo.
Waheshimiwa viongozi, hii ni nchi ya visiwa. Visiwa ardhi yake ndogo, hili tulifahamu, na asilimia kubwa ya wavuvi hapa visiwa ni wavuvi. Ikiwa ardhi yote mtamwelekeza mwekezaji kila huko akija pwani, sisi wahanga tutakwenda wapi katika nchi hii? Huu mtaa au hii sehemu ina wavuvi rika aina mbalimbali, pana watu wana vihori, maisha yao wanategemea hapa. Leo unapontoa hapa ukanilazimisha kwenda Ngarawa na kihori, maisha yao wao wavuvi wao kwenye chini ya visiwa kule wataishi vipi? Baada ya kumuongezea kumwezesha yule na muongezea mzigo wa maisha. Hili lazima mulifikirie viongozi wetu. Huu mradi huu wa bandari sisi umekutuka, lakini kwa vile ni mradi wa maslahi ya wananchi wote, tukarizia lieno wachukue na sisi tukupate huku. Sasa mheshimiwa, kuna ugumu gani sisi kututengezea huku tukapata maisha yetu? Kwa hivyo sisi hatujakataa wala hatujapinga mradi bwana. Na hii leo tukisema tu vyombo wenu kwenye site vitoeni, vyote vinatoka hivyo, wala hakuna pona. Lakini tatizo huku porini, je, tukavibishe vyombo vyetu?
Hatukatai sisi, hakuna anopinga maendeleo Zanzibar hii. Sote tunataka maendeleo. Hakuna tunataka tukae unyonge, tunyongeke, hakuna hata mmoja. Tunapotaka sisi kwamba sehemu tunakwenda tuyaone yale mazingira jinsi yalivyo, usalama wetu wa vyombo vyetu, hata sisi tunavyokwenda usalama wetu vipi.
Naiomba serikali itakapofanya maamuzi ya kuondosha sehemu iwe ishaeka sehemu maalumu ya kuwafanya ya kuweka wananchi wake, ili pale ambapo utakapoondoka, ukishaondoka ujue unaelekea wapi.
Akitoa ufafanuzi kuhusu uamuzi wa kuhamisha wavuvi eneo hilo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu Kapteni Hamad Bakari anasema.
Kwa mujibu wa hali ilivyo hapa sasa hivi, huu uwekezaji utakuwa umeingia katika maeneo yote yetu hapa, na hili tulishalizungumza kwamba tunatengeneza miundombinu ya nyinyi kwenda sehemu nyingine ili mfanye shughuli zenu kwa uwazi na kwa uhakika zaidi. Nadhani mnaelewa eneo hili muda wote hata hatimiliki hamna. Huko tunakowapeleka sasa, manake kutakuwa na hatimiliki na kila kitu. Tatizo kubwa lilokuwepo ni mwamba. Mwamba tulikuwa tunahangaika namna gani tutauvunja pasiwe na dhara kimazingira, na hilo tayari lishafanikiwa na matayarisho yote katika hatua za mwisho. Ilikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi ile, lakini tumepata msaada wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wao ndo watafanya kazi hiyo, na kazi hiyo itafanyika wakati wote kutoka sasa hivi, tumeshakubaliana nao. Isitoshe, mbali ya kuvunja mwamba ambao mwamba ndo utasababisha vile vyombo vyenu vipande juu mchangani, vyombo ambavyo vitabakia kule majini vitabakia kwenye maji, vitakuwa kwenye nanga, na kutakuwa na jeti ambayo inaweza kuchukua vyombo si vingi, labda 50 mpaka 70. Kwa hiyo ni kusema kwamba mazingira kufanya kazi pale yatakuwa mazuri zaidi kuliko hapa. Zaidi ya hilo, tunajenga diko au tunajenga jengo la soko kubwa sana. Tunategemea litakuwa kubwa kuliko la Malindi kwa sababu michoro yote tayari. Kwa hiyo lile diko litakapojengwa na mwamba utakapokatwa na kule kukawa na uwezo wa kuweka vyombo, ni kusema kwamba zile shida zote ambazo mnazo hapa zitakuwa zimeondoka.
Naye mkuu wa wilaya ya Mjini Dr. Saidi Haji Mrisho akielezea msimamo wa serikali kuhusu mradi huo anaeleza.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 imejenga hii bandari, bandari ambayo ni kwa ajili ya vyombo vya mizigo, vyombo vya abiria, na pia tuna bandari yetu kavu hapa. Lakini katika ujenzi ule imeshaanza phase 1, kwa hiyo kuna phase 1A na phase 1B ambayo hiyo ndo tayari sasa hivi tunataka kuiengeza. Kwa hiyo eneo hili wapo wavuvi ambao walikuwa tayari wameshaanza na viongozi waliopita kuambia kwamba mtahama na mtaendelea katika eneo la Ngalawa.
Lakini kuna kukataa kwa sababu ya hofu ya eneo la ngalawa, kwa hoja zao ambao ni eneo ni dogo, eneo la mwamba na eneo si eneo kwa ajili ya uvuvi, haswa katika upepo wa kusi na kaskazi.
Mradi huo unatarajiwa kuimarisha miundombinu ya sekta uchumi wa buluu na usafirishaji wa bandarini, ikiwa ni sehemu ya juhudi ya serikali ya awamu ya 8 katika kuendeleza maendeleo na kuboresha huduma kwa wananchi. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.